Try finally.
Mabingwa wa mpira wa wavu baina ya shule za upili humu nchini, shule ya wasichana ya Kwanthanze walianza kutetea ubingwa wao leo kwa ushindi katika makala ya mwaka huu ya michezo ya kitaifa ya shule za upili iliyoanza leo mjini Nakuru. Michezo hiyo inaandaliwa kwa mara ya kwanza baada ya mapumziko ya miaka 2 kutokana na janga la COVID-19.
Timu ya shule ya Kwanthanze ambayo ina matumaini ya kuandikisha matokeo mazuri kwenye mchezo wa shule za upili iliishinda timu ya shule ya wasichana ya Mwitoti kwa seti 3-0 katika mechi za makundi za mpira wa wavu kwa wasichana. Timu ya shule ya wasichana ya Kesogon iliishinda Karima Girls seti 3-0, huku shule ya Soweto ikaishinda Viambani kwa seti 3-0. Kwa upande wa wavulana, shule ya Cheptili iliishinda shule ya Namuela kwa seti 3-1. Timu ya shule ya wasichana ya Kwanthanze ambao pia ni mabingwa watetezi wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na shule ya Kiteta kutoka Makueni ziliondoka Machakos mapema leo baada ya kukutana na naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi.
We need to allocate more. My special appeal is that we need to allocate more to sports. Sports is very critical part of our lives, and it is one of the major foreign exchange earners for many countries. Kenya is known for sports.
Kocha wa Kwanthanze Justin Kigwaro alisema wanatarajia kufuzu kwa michezo ya eneo la Afrika Mashariki yatakayoandaliwa mjini Arusha, Tanzania katikati ya mwezi huu. Kwa upande mwingine, timu ya wasichana ya Kiteta iliibuka mshindi katika mpira wa vikapu katika eneo la Mashariki huko Embu, huku mkufunzi wao Dan Davi akitarajia kuandikisha matokeo bora katika michezo hiyo.
My motivation has been building the talent, developing the girls and making the best players for this country and for international also, to be players who can be internationally actually performing. And also I can say as a coach, I've also been proud to produce players that are making it in the national team, making the first six in the national team, Malkia Strikers, and making impact actually in the world as volleyball players.
An example of the players.
I have Sharon Chepchumba, is the best hitter in this continent, and actually now she's going for professional volleyball in Serbia.
Wakati huo huo, michezo ya shule ya msingi pia inaendelea mjini Machakos. Fredrick Olwete, Darubini Michezo.